Mtazamaji wa Global TV, ni mwendelezo wa makala za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo la Buchosa kipindi cha miaka miwili na nusu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Buchosa Eric James Shigongo. Mimi naitwa Idi Mumba.
Mama anafanya kazi na mimi kwa kweli kwa hili na siwezi kuficha hisia zangu.
Leo tumetua katika kata ya NYAKARILO, tunamulika miradi iliyotekelezwa katika kata hii chini ya uongozi wa diwani Christopher Kabugwe.
Kwa majina anaitwa Christopher Paul Kabugwe, diwani wa kata ya NYAKARILO.
Kata ya NYAKARILO inaundwa na vijiji vinne ambavyo ni NYAKARILO, Itumbili, Lumea na Kisala na ina jumla ya wakazi 17,932 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Wakazi wa kata hii wanajishughulisha na uvuvi, kilimo, ufugaji na biashara.
Tumepokea miradi mingi inayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Tunamshukuru Rais wetu kwa kutuletea mradi huu wa maji, maana ulikuwa umetupita, lakini yeye aliona wananchi tunahangaika akatuletea huu mradi wa maji. Tunazidi kumshukuru na kumpongeza.
Serikali kwa kutambua na kuthamini wananchi wanaoishi vijijini imepeleka zaidi ya shilingi bilioni 1.4 katika kata hiyo kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-25.
Kwa kata yetu hii tu ya NYAKARILO, kwa miradi ya maji, miradi ya shule pamoja na maendeleo mengine kwa ajili ya miradi hiyo. Na ukiangalia kwa kata yetu tu hii, kama tumepokea fedha hizo, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge kwa mambo aliyoyafanya kwa kata hii ya NYAKARILO.
Jina naitwa Lucas Swea Matonge, mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya NYAKARILO. Naomba viongozi wetu kuanzia mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais watengeneze ushirikiano, yani mshikamano wa kutengeneza maendeleo katika nchi hii ili wananchi wafurahie Chama cha Mapinduzi na serikali iliyoko madarakani.
Katika sekta ya elimu, zaidi ya shilingi milioni 700 zimepokelewa na kujenga vyumba 17 vya madarasa, majengo matatu ya hostel za wanafunzi wa kike katika shule ya sekondari NYAKARILO.
Kwenye kata yangu hii ya NYAKARILO ametuletea mabweni. Licha ya hivyo, tumepokea fedha za aina mbalimbali ikiwemo fedha za madarasa 8 ambao ni milioni 160, lakini fedha za madarasa tena mara ya kwanza milioni 140 madarasa 7, lakini ameleta haya mabweni ambayo ni mabweni mawili yenye milioni 240, lakini bado tulipokea fedha kwa ajili ya mahabara milioni 30, na pia tulipokea tena fedha ya bweni moja na madarasa mawili ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 120 kwa ndani ya hii miaka miwili. Fedha ya fungua shule, tumefungua shule shikizi, tumepokea fedha milioni 40 kwa ajili ya kujenga madarasa hayo mawili, na tayari wanafunzi walishapokelewa na shule shikizi imeanza ambayo ni shule ya msingi Rwehogo. Lakini pia pamoja na hivyo tulipokea milioni 13 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu ambayo yako kwenye kozi ya tatu na mpaka sasa ipo inaendelea. Lakini tumpokea milioni 3 kwa ajili ya mfuko wa jimbo kusapoti hiyo shule. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na kwa ujumla na halmashauri kwa jumla. Lakini pia tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga choo matundu 16 shule ya msingi Kazungute. Lakini pia tulipokea fedha milioni 12 kukamilisha madarasa mawili shule ya msingi Lugasa. Mpaka sasa vitu hivyo vipo na vimekamilika kwa 100%. Tunamshukuru sana mama. Mama anafanya kazi.
Katika sekta ya maji, kata hiyo imepokea shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wa Lumea ambao utasaidia wananchi kupunguza adha ya wakina mama kutembea umbali mrefu kwenda kuteka maji.
Mradi wa maji tumepokea wa COVID milioni 100, Kwenye ambao ulitekelezwa kwenye kijiji cha Rumea. Mpaka sasa mradi huu uko kwenye hatua za mwisho kabisa na umeshaanza kazi ya majaribio na maji tumeyaona, na ulikuwa na BP 9. Ukiangalia kwa kijiji kimoja kupokea BP 9 ni jambo ambalo lilikuwa ni la busara sana. Mama tunamshukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye anapambana huko kwa ajili ya kata yetu.
Wakazi wa kijiji cha Kasela uliopo mradi wa maji wa Lumea wameiomba serikali kukamilisha mradi huo haraka ili uanze kutumika na kupunguza adha ya wananchi kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma ya maji.
Naitwa Sara Musa Bukanu, mkazi wa Kasera Buchosa. Ninashukuru sana kwa viongozi wetu, diwani pamoja na mbunge kwa kutuletea mradi wa maji. Tunashukuru sana, ila tunataka mradi huu uharakishwe sana, maana tunahangaika na uchotaji wa maji ili kusudi nasi tunusurike katika janga hili la uchotaji wa maji.
Majina yanajulikana kama Stefano Bugota John, ni mkaazi wa kijiji cha Kasela. Mimi ninavyoona katika kipindi cha miaka miwili iliyopita hii, katika mheshimiwa diwani amepigania sana kwa ajili ya mradi wa maji ambao tulikuwa tunahangaika sana. Hasa mimi hususan nilikuwa msombaji wa maji tangia mwaka 2003 nikaanza kusomba maji hapa. Sasa tunahangaika sana kwa ajili ya mradi huo, miaka mingi sana umetufikia. Lakini sasa kufikia sasa hivi tulipopata mradi, aliposema maji itafika, mheshimiwa mbunge tulishukuru sana kwa kupitia nguvu za rais wetu ambaye ni mama wetu, tulipata unafuu sana. Na hivyo tunakwenda kukumbuka kwamba hivi maji sasa yalipofikia sisi tutakuwa na maji, kazi nzuri ya kufanya, basi tutapata maendeleo ya kutosha na hata katika jamii hii.
Majina yangu naitwa Monica Wilson Mbiti, ni mkazi wa kijiji cha Kasela, kata ya NYAKARILO. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu kwa kutuletea mradi huu wa maji, maana ulikuwa umetupita, lakini yeye aliona wananchi tunahangaika akatuletea huu mradi wa maji. Tunazidi kumshukuru na kumpongeza kweli, tumeshukuru sana, hasa hususan sisi wanawake ambao tunahangaika na maji.
Hizo ni jitihada za kuondoa tatizo la maji katika kata ya NYAKARILO. Kwenye sekta ya miundombinu, zaidi ya shilingi milioni 140 zimetumika kufungua na kutengeneza barabara mbalimbali za kata hiyo.
Milioni 80 kwa ajili ya kutengeneza barabara NYAKARILO Lugasa. Ni barabara ambayo ilikuwa ikitusumbua sana, ukiangalia kwa miaka hiyo ilikuwa ni habari mbaya sana. Na kule Lugasa kuna kituo cha afya ambacho ni kituo cha afya cha Lugasa, lakini bado kuna shule hiyo ya msingi Lwego niliyoanza kuisema mwanzoni. Lakini sio hivyo tu, tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga barabara ambalo linaenda kwenye kivuko chetu cha feri milioni 60 ambazo tayari zishakamilika. Kivuko chetu cha feri tunakisubiria tu kitakapofika itakuwa tayari tayari kwa mambo yote ambayo tutakuwa tuliyokuwa tumeandaa. Mama anafanya kazi, na mimi kwa kweli kwa hili na siwezi kuficha hisia zangu. Mama achape kazi na endelee kupiga kazi kwa nchi yetu, na sisi tunajua ni mama wa upendo, anasimamia Tanzania kwa wema kabisa na ustaarabu mkubwa, na hana upendeleo na kitu chochote, anafanya kazi bila kuona huyu wala kuona nini. Tunamshukuru sana. Lakini tumshukuru Mheshimiwa mbunge sana kwa kazi anazozifanya katika jimbo letu. Mimi ni katibu wa madiwani Buchosa, ninajua ni mambo mengi ambayo tunapokea kwenye jimbo letu. Tunayo miradi mingi ambayo siwezi kuiongelea kwa hapa, lakini ni mingi sana sana. Tumshukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, hiyo ni miradi iliyotekelezwa katika kata ya NYAKARILO. Zaidi ya shilingi bilioni 1.4 zimeletwa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo na diwani wa kata ya NYAKARILO Christopher Kabugwe. Endelea kufuatilia Global TV kwa makala mbalimbali zinazorushwa katika channel hii. Mimi naitwa Idi Mumba.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.